Bana, ikiwa dunia inaadhimisha siku ya mtoto wa kike ambayo hufanyika kila mwaka Oktoba 10, mwanamuziki Ali Kiba amekuwa sehemu ya kuwasapoti wasichana kwa kuithamini siku ya leo na kuonyesha namna ambavyo anaheshimu wanawake kwa kuhudhuria kwenye kigoda cha wasichana ambacho wanawake walipata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali ya kuinuana visiwani Zanzibar. Na huyu hapa ni Ali Kiba anazungumzia mara baada ya kupata nafasi ya kupiga story na wanawake. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Setiz leo, unaweza ukaniita Diswaga.
Mimi ningependa mjue kwamba nathamini sana siku yenu ya leo. Kuja hapa najisikia furaha kuona nyinyi, japokuwa mmefurahi kuniona, lakini kiukweli nimefaidika na najiona ni mmoja wa watu ambao nimetoa mchango wangu kwa sababu naheshimu mwanamke. Nime experience through mimi mwenyewe, nimepitia mengi sana na kushuhudia mambo aliyopitia mamangu mzazi, jinsi alivyonilea. Umenielewa? No. Asante. Siku hizi wanawake na wanaume wanafanyaga vitu sawa. Hawasemaje? Swali lingine linakuja kutoka kwa, naombeni ushirikiano. Dr. Samia Suluhu Hassan amewezeshwa na nani? Amepambana na ametusua na anaendelea kutulea. Naogopa au siogopa? Amewezeshwa na nani? Nijibuni. Sasa nataka niseme kitu kimoja, sitaki kuwatoa focus zenu. Kuna watu wana believe kwamba wakiwezeshwa wanaweza, na kuna wengine wana believe kwamba hata usipowezeshwa unaweza. Kwa sababu gani? Kila mtu ana hiyo room ya kuwa mtu fulani akifocus katika kitu ambacho anakihitaji. Mimi pia ni mzazi, nina watoto wa kike. Hamtaki au? Hamtaki ni watoto wa kike? Mbona sikia vinong'ono? Mimi na watoto watano. Nyinyi mnashangilia mimi na watoto watano eh? Ndio. Lakini hiyo ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu aliojalia. Kwa hiyo naelewa napokuwa na watoto wangu pia ufahamu wao naona ufahamu wao ni mkubwa zaidi kuliko ya age ambayo walikuwa nayo. Kwa hivyo you guys mna opportunity, you are so special. Mna special, that's why mnaweza mkalea familia. Ni ngumu sana kulea familia. So you guys mna hiyo opportunity ya kufanyia kazi ya Shiraz Foundation, kuwafanyia hichi kigoda cha wanawake. Mje kidogo siku moja tuwasifie kwa kitu ambacho walichoanzisha Shiraz. Kiukweli wanastahili sifa, wapigwe makofi.
Kupitia kigoda cha wasichana, tumekuwa tunazungumza na wasichana, tumezungumza na wasichana 1000 Dar es Salaam. Tumeweza kutengeneza ajira 23 kupitia platform yetu. Kigoda cha wasichana ilikuja na solution la Ajira Kada. Hiyo ni website, soon to be application, ambayo ina grab opportunities from the stakeholders na kuziput in one spot. Kwa hiyo tulimkaribisha msichana pamoja na fursa zake. Kwa hiyo kupitia hii platform ambayo ilitokana na kigoda cha wasichana, tumeweza kutengeneza almost ajira 23 tangu kuanzisha kigoda cha wasichana. Kwa hiyo hiyo kwetu naweza kusema ni mafanikio makubwa sana and tunajivunia sana. Na kama unajua mabadiliko sio kitu cha mara moja, ni process. Kwa hiyo hii kwa kuanza tu 23, basi hiyo sio process mbaya sana. Tumeanza vizuri na naamini kwa mashirikiano ya kwetu, ya kwenu pamoja na wadau wengine tunaweza tukafika mahali.